Nitakupa kilicho ndani yangu.
Amina.
Na leo nitakupa kilicho ndani yangu mwanangu. Kile ambacho umekuwa ukiomba Mungu akupatie, nasema itendeke kwako. Kama ni baraka ije kwako. Kama ni amani chukua amani. Kama ni huduma yako inuliwe. Kama ni biashara inuliwe. Nimekuja kuwatangazia mateka kuachiliwa kwao. Nimetuma kwa kama ni amani chukua amani. Kama ni huduma yako inuliwe. Kama ni biashara inuliwe. Nimekuja kuwatangazia mateka kuachiliwa kwao. Nimetuma kutangazia waliofungwa kufunguliwa kwao.
Amen.
Hiyo kamba ikatike leo. Na damu, Marko 5:25. Kuna mwanamke alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Maandiko yanasema kwamba huyo mwanamke aliteseka. Huyo mwanamke alitumia pesa yake yote kwa waganga na matibabu na hakuweza kupona, lakini alikuwa na ufunuo wa Yesu. Ukiwa na ufunuo unapokea miujiza yako. Hiyo miaka yote ameteseka, lakini siku hiyo akapokea ufunuo wa Yesu, akasema kwa moyo wake, nikigusa pindo la Yesu. Alikuwa na ufunuo, anajua Yesu ana nguvu nyingi, hata nikigusa pindo lake tu mimi nitapona.
Amen.
Alikuwa na ufunuo kwamba sihitaji kuwekelewa mkono na Yesu. Ile nguvu yake inatembea mpaka kwa nguo zake. Halo.
Amen.
Ukiwa na ufunuo juu ya Mungu utapokea miujiza yako. Na maandiko yanasema kwamba huyo mwanamke aliposikia kwamba Yesu anakuja, akasikia kwamba Yesu wa Nazareti anakuja, akasema vile ule ufunuo niko nao, sio lazima niekelee mkono, sio lazima Yesu anione. Mimi nitatembea polepole, nitatembea polepole nikiwa na huo ufunuo, nitatembea polepole. Si lazima wanafunzi wake anione, na nitagusa pindo lake, na nikigusa mimi naamini nitapona. Na alipogusa pindo lake, maandiko yakasema ile